Sasa mstari wa kwanza anasema hivi:
Maneno haya ndiyo maneno ya waraka
maneno haya ndiyo maneno ambayo yamebeba waraka.
ambao nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu
Yeremia alibeba ujumbe huo kutoka Yerusalemu
kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka
kwa wakubwa waliokuwa wamechukuliwa mateka na wachungaji na manabii na kwa watu wote
na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka
ambao Nebukadneza alikuwa amewabeba mateka kutoka Yerusalemu mpaka Babeli.
Yerusalemu hata Babeli.
Yaani hizo habari ulizozisoma wewe, anasema nayajua mawazo ninayo. Anawaambia watumishi wa Mungu, manabii walikuwepo, wachungaji walikuwepo, viongozi wa nchi ya Israeli walikuwepo, walibakia kule, wakati wengine wanakombolewa, wanapewa uhuru wao, wanarudishwa kwenye nchi yao. Kuna watu walibaki gerezani, walibaki kama watumwa bado. Sasa usichukulie tu rahisi rahisi ukasikia neno huelewi kiundani kwamba neno hili lilihusu nini, liliwahusu watu gani. Wewe umelala na njaa tu jana, unajifariji na neno hili. Yaani umelala njaa jana tu jana, unajifariji na neno hili, eti Mungu anatuwazia mema. Unafahamu uzito wa hii kesi? Kumbe kuna watu walikuwa gerezani, wamebaki kwa muda mrefu, wamekuwa watumwa kwa muda mrefu, wakati wengine wanakombolewa. Hawa wachungaji walibaki gerezani, manabii walibaki gerezani, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri walibaki gerezani. Ndio Mungu anawatia moyo kwa kinywa cha nabii Yeremia. Yeremia akaandika barua akaipeleka kule gerezani, anawaambia Mungu bado anawawazia mema mkiwa bado gerezani. Mungu ana mpango mzuri na maisha yenu, msikate tamaa, msiwaze vibaya, msife moyo, endeleeni kusubiria wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Nataka niongee na wewe vizuri kabisa jinsi Mungu anavyowazia mema watu wake. Soma Isaya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Jinsi Mungu anavyowaza vizuri, anavyopambana kukuweka sawa. Kuna vitu vinatisha, unaelewa? Kuna vitu vinaogofya. Fanya haraka, fungua haraka haraka.
Haya, uvue nguo ya magunia
Haya, vua nguo za magunia, nguo za toba na viatu vyako mguuni mwako, vua.
na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu.
Akafanya hivyo Isaya, akatembea uchi, miguu haina viatu wala nguo hana.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
kama vile mtumishi wangu Isaya
kama vile mtumishi wangu Isaya anavyotembea uchi, hana viatu, hana nguo, awe ishara na maajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara maajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua mkiwa uchi
wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, mtatoka matako yao wazi.
wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, watatoka wanatembea matako yako wazi.
Misri iaibishwe.
Lengo ni Misri iaibishwe. Hivi unanielewa? Lakini manabii watumishi wa Mungu wana shida, watumishi wa Mungu wana msiba. Mwinjilisti, sikiliza nikwambie, acha kujaji huduma ya mtu, acha kujaji utumishi wa mtu, acha kujitengenezea watu mashabiki, wafuasi kwa kutumia maisha ya mtu. Sikiliza, Mungu anaweza akakurarua alafu usipate msaada, hakuna atakaye kuombea. Mungu anaweza akakukung'uta vibaya mno. Fikiria, Isaya anatembea uchi, hana viatu, yuko uchi wa mnyama. Miaka 3 sio siku 3, miaka 3 sio miezi 3, miaka 3 anatembea uchi tu. Ana familia, ana wakwe, ana watoto, ana marafiki, ana watumishi wenzie, lakini miaka 3 anatembea uchi. Kwa nini? Mungu amemfanya kama ubao wa wengine kujifunza kwake. Wanapomwona yuko uchi, wanapomcheka, ni Mungu anasema nao.
Sema msimcheke, huyo ni mtumishi wangu, mimi ndio nimesababisha awe hivyo, ili niwafundishe adabu. Hao ambao wanamcheka watachukuliwa uchi, kuanzia watoto mpaka wazee, ili hii iwe fundisho. Anasema Bwana wa mabwana, nisikilize nikwambie, usicheke maisha ya mtu, usishangae maisha ya mtu, acha kabisa kuyashabikia maisha ya mtu. Mungu akiamua kushughulika na nchi, anaanza na nabii kwanza. Mungu akiamua kushughulika na watu ambao pengine hawaelewi chochote kuhusu ufalme wa Mungu, anaanza kushughulika na nabii. Anamtuma nabii mahali ambapo mwingine huwezi kwenda. Mwinjilisti mwanangu, kuna kitu amekisema. Ukitaka kuwa karibu na mchungaji, usitamani ushemasi, usitamani ambacho mtu anakifanya. Anapitia maumivu makubwa ambayo wewe huwezi. Sema amina. Hata ikitokea mtu huyo anainuliwa, wewe unaona mazuri tu anayopata, lakini suluba anayoipata huwezi. Haleluya. Naongea na mtu, naongea na mtu. Soma Waebrania sura 9 anzia mstari wa 11. Ona Mungu anavyopambana kumtengeneza mtu. Nikaona mwanangu ameenda kwenye kitu ambacho Mungu amenisumbua nacho jana. Yeremia 18 anasema hivi: kama mfinyanzi ametafuta udongo wa kufinyanga chungu, akafinyanga chungu akakuta kina crack, kina ufa. Akafinyanga chungu akakuta akifanani na mpango wake na akili yake, anakiharibu afinyange upya, hatupi, anakifinyanga upya. Ndivyo Mungu alivyokuwa anapambana kuhakikisha Israeli wanakuwa taifa lililotulia mbele za Bwana, wanakuwa taifa lenye heshima katika mataifa yote duniani. Na alipoona haiwezekani, ndipo akamtuma Yesu Kristo. Hakumtuma Yesu awe mchungaji. Naomba mnielewe ninachokihubiri. Hakumtuma Yesu aje kuwa mchungaji. Hakumtuma Yesu aje kufungua kanisa. Tokeni hapa. Hivi mna akili, mnaelewa nyie? Inawezekana kabisa. Mimi nashangaa kitu ambacho nashangaa niki hapa. Hivi wewe unaweza ukapelekwa shuleni kuanzia chekechea, unamgharamia mtoto. Mungu wangu wewe. Naomba mnisikilize wachungaji. Unaweza ukawa unafundisha mtoto, unamsomesha kuanzia chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba. I've always he come with zero, zero. Kuanzia shule ya msingi, sekondari, anaenda mpaka chuo, lakini anakujaga na zero. Unaweza ukaendelea kuwekeza kwake, unaweza ukaendelea kumsomesha. Lazima utasema basi tuendake kwenye mashamba wote. Utasema twende nikufundishe kazi ya bodaboda. Sema amina tena. Lakini Mungu, nini kilitokea? Mungu anasema taifa langu nina faida nalo. Akajikuta anawekeza kwa taifa lake, hata anathubutu kumtuma nabii atembee uchi wa mnyama. Anapambana nini? Afu unaniambia ujinga eti Yesu hakuja kuwa mfalme wa ulimwengu huu. Eti Yesu sehemu zingine walipotaka kumfanya awe mfalme alikataa. Are you normal? You are praying. Bwana asifiwe. Hivi unaelewa? Yaani Tundu Lissu yuko kwenye mahakama, yuko mahakamani, anashtakiwa kwa kesi ya nini? Ya uhaini. Uhaini maana yake nini? Sikupindua nchi. Afu like easy. Kama haelewi kinachoendelea, waseme eti unashtakiwa kwa kesi ya uhaini, unashtakiwa kwa kumpindua rais. Aseme ndio. Inawezekana wakati anajua adhabu yake ni kunyongwa, ni kifo. Na yeye anatamani kuishi na familia. Kwa unadiriki kusema Yesu alikuwa ni mburura, yuko kwa Pilato, kwa hakimu, kwa jaji. Jaji anamuuliza, Pilato anamuuliza, anasema wewe ni mfalme? Wewe ni mfalme wa Wayahudi? Aseme ndio, si ndio? Aitike ndio, si ndio unachokitaka wewe? Ndicho unachokifikiria, aitike ndio. Kwa Herode, kwa Pilato kabisa mahakamani, aseme ndio. Na akisema ndio, what next will happen? Akiitika nini kitafuata? Sikunyongwa. Sasa kuna mijitu haina akili. Yaani wamekupa uchungaji alafu huna akili. Yaani wamekuamini uende ukawahubiri watu habari za Mungu alafu no sense. Eti kuna siku wanafunzi watu walisema tukufanye uwe mfalme wetu. Kwenye nchi ya nani? Kwenye ufalme wa nani? Kwa watu gani?
Yaani tokee watu tu wa Chadema au wananchi wanampenda Tundu Lissu, waseme Tundu Lissu tunataka uwe rais wetu. Kwenye nchi ipi? Kwenye serikali ipi? Kwa unahisi Yesu alikuwa ziamwamwa alipokataa kwamba hapana, msinifanye kwa mfalme. Alikuwa ziamwamwa, alikuwa ziapunga, mjinga, si ndio? Wewe ndio una akili sasa. Angekubali kuwa mfalme wa Wayahudi wakati kuna Herode mfalme wa Wayahudi, nini kingefuata? Bwana asifiwe. Naongea na watu lakini akili zako zinakaa sawa, si ndio? Nisikilize nikwambie, Mungu alichokuwa anakipambania siku zote mpaka Isaya anatembea uchi ni hiki hapa. Soma Ibrania sura 9 anzia mstari wa 11. Washa maiki.
9:11 Biblia inasema hivi: Lakini Kristo akisha kuja,
Inasemaje? Lakini Kristo akisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo,
ambaye ni kuhani mkubwa wa mambo yote yajayo yatakayokuwepo,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, ambayo haijafanyika kwa mikono ya wanadamu, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi
wala sio kwa damu ya mbuzi na nini na ndama,
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, ndiyo
katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
akiisha kupata ukombozi wa milele.
Kwa maana ikawa damu ya mbuzi na mafahali.
Kwa maana ikiwa damu, just read careful my dear,
Okay. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu
ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe waliokuwa wananyunyiziwa watu wenye uchafu, wenye dhambi, ilikuwa inawatakasa hata kusafisha mwili wa mtu.
hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Kristo,
Je, si zaidi sana damu ya Kristo?
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
Ndiyo, kuwa sadaka isiyo na mapungufu.
itawasafisha.
Sikiliza vizuri, tuishie hapo. Unaweza ukafungua 18 Yohana anzia 33. Nisikilize vizuri. Ona bidii ambayo Mungu anaifanya. Alianza kumtembeza uchi nani? Isaya. Awa anahubiri kwamba nyinyi kama mtaendelea kunikataa, mtaendelea kuniasi, nitaruhusu mfalme wa Ashuru awachukue mateka, tena mkiwa uchi, wakubwa kwa watoto, hakuna kuoneana aibu na hakuna viatu kuvaa, mtatembeaga uchi. Anazungumza hayo kwa ishara kabisa, kwa mfano unaoeleweka. Alianza kwa kumfanya Isaya atembee uchi miaka 3. Alafu unategemea Mungu akubariki tu kirahisi rahisi. Unategemea Mungu akuhurumie kirahisi rahisi. Unajua gharama wewe? Unaelewa gharama ya baraka za Mungu? Wewe mwenyewe umeshindwa kujikataa. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu. Yaani wewe mwenyewe uogopi. Wewe mwenyewe hujui unachokiabudu. Hujui. My God. Yaani hujui kwa nini upo kanisani, hujui. Alafu Mungu anataka kirahisi rahisi tu baraka zikufuate. Hata washirikina wanapambanaga. Washirikina ambao ni matajiri kwa nguvu za giza wamejitolea kafara. Wengine hawalali kwenye magodoro, wanalala kwenye ngozi ya ng'ombe, kwenye ngozi ya chatu. Mwingine analala juu ya chatu kabisa, lichatu amelifuga chumbani ili awe tajiri. Na mwingine kile kifika saa 2 usiku anaumwa mbaya mno mpaka asubuhi saa 12 ndo anapona. Yaani anapona kama vile hakuumwa. Bwana asifiwe. Naongea na watu, naongea na kanisa la Mungu. Bidii ya Mungu kwa mwanadamu alikuwa anapambana siku zote kabla ya Yesu Kristo, watu ili wasafishwe dhambi zao, ili wabarikiwe. Kulikuwa na sadaka ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi, kulikuwa na sadaka inaitwa sadaka ya upatanisho, kulikuwa na sadaka inaitwa sadaka ya amani, kulikuwa na sadaka inaitwa sadaka ya uponyaji. Sasa hizo sadaka zote Mungu alizifanya ziwe general in one person, akamtoa Yesu Kristo kwamba huyo awe general ya sadaka zote. Yaani sadaka zote zikusanywe ziwe kwa ajili ya mtu mmoja. Akamtoa huyo peke yake. Anasema kila mwaminie huyo hatapotea, hatakuwa mgonjwa, hatakuwa maskini, hatakuwa laana, hatakuwa mtumwa, hatakuwa mtesi wa maadui zake. Huyo hakai. Anayemwamini Yesu Kristo, nasema.
Sehemu zingine nasema, Yesu anasema mimi ndo njia ya kweli na uzima, njia ya kufanikiwa, njia ya kuwa salama, njia ya kupona ugonjwa, njia ya kuwa mfanya biashara bora, njia ya watoto wako kuwa salama. Huyo Yesu ndio njia ya sisi kulala vizuri, kula vizuri, kuvaa vizuri. Yesu ndio njia ya kila kitu. Biblia inasema yeye ni mfalme wa amani, ni Baba bora wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Unanielewa? Sema amen. Sikiliza, nataka nikupe tu akili. Sikiliza kesi ya Herode iliyoenda kwa Pilato na kesi ya wakuu wa makuhani, maaskofu iliyoenda kwa Pilato kumuhusu Yesu. Ilikuwa inahusu hivi, anzia mstari wa 33.
18:33.
Ndiyo.
Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praetori,
Pilato akaingia tena ndani ya mahakama, akamwita Yesu, njoo.
akamwita Yesu, akamwambia, je, wewe ni mfalme?
Akasema hivi, naomba unisikilize vizuri. Je, wewe ni mfalme?
Mfalme wa Wayahudi?
Naomba unisikilize vizuri sasa. Stop here. Hivi mtu akimuona Simoni amesimama hapa kuhubiri na ni mgeni, ndio mara yake ya kwanza kufika, amemkuta Simoni anahubiri, unafikiri atakapouliza swali ataulizeje? Mwinjilisti, naomba wewe wa kwanza umeshika maiki.
Atasema, je, huyu ni mchungaji wa hapa? Kama anamuuliza,
Can you hear as well? Atauliza, huyu ndio mchungaji? Haya, I can ask you another question. Why he asked like that?
kwa sababu amemkuta ndiye ambaye amesimama madhabahuni anahubiri.
Ndio ambaye anasimama anahubiri. How can you compare this question to Pilato? Can you answer me?
Pilato anamuuliza Yesu kwa sababu tayari alizisikia habari za Yesu kwamba ahakiki kutoka kwa Yesu athibitishe kwamba yale niliyoyasikia kwamba wewe ni mfalme wa Wayahudi.
Anamuuliza Yesu athibitishe. Aha. Okay.
Anataka jibu kutoka kwa Yesu.
Aliyasikia kwa nani?
Aliyasikia kwa wanafunzi pamoja na watu ambao makutano yaliyokuwa wanampata Yesu.
Haya maswali utaulizwa na mtu huko mtaani.
Amen.
That's why I ask you. Aliyasikia kwa nani?
Kwa wanafunzi.
Wanafunzi walikutana wapi na Pilato? I give you answer. Anauliza hiyo swali kwa sababu faili lililoko mezani pake linalomshtaki Yesu linasema huyu jamaa anajiita mfalme wa hili taifa. Hakukutana na wanafunzi popote. Kesi iliyoko mahakamani ni ya kutaka huyu athibitishe kwamba sio mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Mfalme ni huyu. Anaitwa nani? Herode. Sema amina. Hiki ndicho ambacho Yesu alikuwa anakabiliwa nacho. Na Yesu ama Herode pale chini anajaribu kumsihi jamaa, anasema, alijibu nini Yesu hapo? 34.
Mstari wa 34. Yesu akajibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako
Yesu akajibu, wewe ndio uliyeongea hivi kwa nafsi yako, mimi sijaongea.
mwenyewe. Pilato akajibu,
Pilato anaongea tena mstari wa 35.
ama ni Myahudi mimi?
Ama unahisi mimi ni Myahudi? Kwa maana nyingine kwamba unahisi mimi nina visa na wewe, nina ugomvi na wewe, mimi nataka nikusaidie. Mstari wa 36 Yesu anajibu.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu
Akamwambia hivi, ufalme wangu sio wa ulimwengu.
huu.
Kwa tafsiri nzuri, Biblia ya Kiingereza inaitwa New Century Version. My kingdom is not from this world. My kingdom is from another place, from heaven. Kwamba mimi utawala wangu sijakuja hapa kupambana na nyie kama chama cha siasa. It's another reason I can tell you. Sema amina. Kwamba sijaja kupambana nyinyi na nyinyi kama chama cha siasa. Mimi ufalme huu nimepewa na Baba kutoka mbinguni, nimetumwa tu. Aha. Unajua hiyo kitu sasa? Anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu, yani sio wa vyama vya siasa. Mimi nimetoka wapi? Malizia hapo chini, maybe you can.
Ngoja nimalizie.
Twende.
Anasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu
Yesu akajibu, sio wa ulimwengu.
huu.
Alafu kama ufalme wangu
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu,
ungekuwa wa ulimwengu huu,
watumishi wangu wangenipigania.
watumishi wangu, watumishi gani sasa?
Wangenipigania.
Watumishi gani wa Yesu?
Wanafunzi wa Yesu, sema amina. Haikuingia akilini, si ndio? Haikuingia akilini. Okay, nakata msumari wa inchi 10 hapo. Kwani Petro alimfanya nini miongoni mwa askari? Si alimkata jiji, alimkata sikio jamaa. Haya, wewe unafikiri Petro alitaka kukata sikio la yule jamaa? Alikusudia kufanya nini? Alikusudia kukata shingo kabisa. Jamaa likakwepa hivi afu likapitisha panga kwenye sikio. Ndipo Yesu anajibu anasema, hivi unafikiri hii vita, unafikiri mimi ningeshindwa? Ningetaka kupigana kama ufalme huu ungekuwa wa ulimwengu huu, mimi ningeamuru maskari hawa masera wangechinja maskari wako wote, na wangekuwa na uwezo wa kuchinja. Mimi ufalme wangu sijapewa na hii dunia, nimepewa na nani? Na Baba yangu wa mbinguni. Sema amina. Alafu sasa kwa maneno hayo ndipo Biblia inasema mstari wa 37, hoja ikaendelea sasa kwa Pilato. Pilato kama hakimu akarudi akasema hivi.
Basi Pilato akamwambia, wewe hu mfalme basi?
Pilato akamwambia, wewe ni mfalme basi? Kwa tafsiri hiyo, kwa maneno hayo unayoniambia sasa mimi, ina maana wewe ni mfalme basi? Sikiliza maneno ya Yesu.
Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme.
Yesu akajibu, wewe ndio unayesema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Hivi unaelewa vizuri? Wewe ndio unayethibitisha kwamba mimi ni nani? Endelea kumalizia huo mstari.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya.
Sikiliza kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu jamani. Sema amina. Kaze tu upya. Kama haya ya kuingia, yaani kwa ufafanuzi wa kawaida tu huu, sijachukua mavitabu yangu nianze kukufundisha. Natumia tu elimu ya kawaida tu kabisa. Yesu anasema kwa sababu hii, kwa sababu hii mimi kuja kuwa mfalme hapa duniani ndio nilichozaliwa sasa. Nimezaliwa kimwili, nije kuwa nani? Anaongeza kwa kufanyaje?
Anasema, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni.
Aha. Na kwa ajili ya haya mimi nalikuja wapi?
Ulimwenguni ili
Yepi sasa mjibu mwenyewe mwenye maiki. Kwa ajili ya nini?
ya ufalme, ya ufalme.
Kwa ajili ya nini? Naona nimempa kigugumizi mwinjilisti hapo. Anapekua maandiko kwenye simu. Pekua, nakupa nafasi. Ngoja mimi niendelee hapa nimalizie. Sikiliza vizuri. Mimi nataka niwapike na mpikike, sema amina. Yesu anasema na kwa ajili ya haya mimi nilikuja wapi? Ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Sasa sikiliza, anasema kila aliye na hiyo kweli hunisikia nani? Kila aliye na hiyo kweli kwamba mimi ni mfalme ananisikia nini? Mpaka tumefika hapa mahakamani ni kwa sababu hawataki kufanya nini? Kuisikia sauti yangu.
Baba, mimi niulize swali.
Uliza swali, nipo kwa ajili ya hayo.
Yohana Mtakatifu sura ya hii tuliyosoma 18:36, Yesu anasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yesu akajibu.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kwanza sio swali, wewe utaona namna ya kuna nini.
Sawa.
Wangenipigania.
Wangenipigania.
Ukisoma Mathayo 4 mstari wa 6, Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa anajaribiwa, shetani alimwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake.
Mwana wa Mungu. Jitupe chini. Imeandikwa atakuagizia nini?
Sasa pengine Yesu anaposema
Alimaanisha malaika
Yesu alipokuwa anamaanisha kwamba watumishi wangu wangenipigania, alikuwa anamaanisha kwamba kama imeandikwa kwamba Mungu atawatuma malaika wamchukue mikononi mwake asijikwae.
watanipigania mimi. Ndio. Ndio.
Hapa alikuwa anamaanisha, mimi ninavyoona, sasa tutarudi wewe utanani.
Sawa.
Mimi ninavyoona ni kwamba alikuwa anamaanisha kwamba kama ufalme huu ningekuwa na uhitaji, ungekuwa naongelea ufalme huu, basi Mungu angeshatuma hao watu wa kunipigania ambao ni hawa malaika ambao ni.
Ndio. Simama. Geukia kule. Nimekuelewa. Yaani ubongo wangu uko spidi kuliko ninavyofikiria.
Kwa hiyo hebu nifungue hapo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu hapa ni mke wangu, sawa? Akiwa kwangu, majukumu akiumwa, whatever she need. Nani anayehusika? Kama nani? Kama mume. Before she get married, when she was at home, nani alikuwa anawajibika? Baba yake. Sema amina. Yaani mimi hata kama nilianza naye kuchepuka akiwa nyumbani kwao, ndo tumekubaliana tuoane, Lakini bado majukumu mazito ni ya nani? Akija kwangu ni kama anakuja kwa kufanya nini? It's how you speak, you ask your question. Kwamba wakati Yesu yuko wapi? Mbinguni, majukumu ya kumlinda Yesu yalikuwa ni ya nani? Ya Mungu. Yalikuwa ya nani? Kwamba Biblia inasema malaika yoyote ama mtoto yoyote wa mbinguni, kama linatokea jambo, ni jukumu la nani? La Mungu. Lakini Yesu yuko duniani.
Shetani alimuuliza Yesu akiwa duniani.
Shetani akiwa hapa wapi?
Duniani.
Jibu la Yesu lilikuwa ni nini?
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Sasa wewe unamjaribu Bwana Mungu wakati unajua kabisa majukumu yameshabadilika, sio ya nani? Majukumu ni ya nani? Ni ya baba yake mzee Yusufu na Mariamu na yeye mwenyewe. Bado namjaribisha Mungu. Nataka akienda huyu mahali anakuwa wa moto. Sema amina. Na namjibu hivi kwa sababu sio mtoto.
Baba, mi Yusufu,
Na kurudia tena. Na kurudia tena.
labda niseme hiki hapo ndio uendelee.
Eh?
Niseme hiki. Yusufu, haya yalikuwa tena sio mambo ya baba na mama.
Sawa.
Haya yalikuwa ni mambo ya kiroho pia, ambayo Yesu akitoka hapo anaenda kutumika sasa. Kwa hiyo shetani anapomwambia jiachie hapa, kutoka hapa jiachie tu, kwa sababu Mungu yupo, atakuachilia malaika wa kuchukua ili usiumie. Kwa hiyo yalikuwa bado ni majukumu ya nani? Ya Mungu mbinguni, sio ya baba yake, yani Yusufu, sio ya Yusufu. Yalikuwa bado hapo kwenye mambo ya kiroho, mambo ya kimungu. Ndio maana Yesu anakumbuka anasema, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yalikuwa bado ni hivi. Jamani nyie mnafaidi ya mambo kweli? Msimuone kama ni msumbufu anapouliza. Anataka kufanya nini? Na mimi nataka nimueleweshe vizuri kwamba haya yalikuwa ni majukumu ya nani? Au simple tu, nitaka nikupe andiko usome. Yesu alipokuwa msalabani, before hajaenda msalabani, alipokuwa naomba kikombe kile kimwepuke, Mungu alimjibu nini?
Hakujibu chochote.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ameandikiwa haya.
Alikuwa ameandikiwa Okay, next.
Kusulubiwa.
Alipokuwa msalabani, Yesu alilia Eloi Eloi lama sabachthani. What means?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Hajalizika bado. Uliza swali lingine. Yesu yuko msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwani alimwacha hapo? Alimwachaga kitambo. Toka alipoingia kwenye tumbo la nani? Alishaacha majukumu. Hata Samsoni alipokuwa anazaliwa kwenye tumbo la mke wa Manoa, Mungu alimpa maelekezo mke wa nani? Huyu mtu usilewe pombe, usifanye nini. Haya, mpaka Samsoni anatobolewa macho. Unafikiri Mungu alikuwa haoni? Anakamatwa, Mungu alikuwa hajui kama anaenda kutobolewa macho. Ila alijua ni upumbavu wake yeye Samsoni kupenda mwanamke ambayo sio kusudi langu mimi na wazazi wako.
Mi hapa nilivyoelewa baba ni kwamba Yesu alizaliwa kama mwanadamu.
Sawa.
Akakuwa kama mwanadamu.
Sawa.
Akapitia yale yote ambayo wewe hapo na mimi tumeyapitia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna nyingine alikuwa anawaza pia kibinadamu. Kwa hiyo pale msalabani alipokuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio.
Aliona kwamba yani kuyapitia haya akasahau kabisa kwamba aliandikiwa kwa ajili ya haya. Akasahau kabisa. Yani akawa kabisa kwenye namna ya kibinadamu. Akasema sasa mbona kama nimeachwa? Kwa sababu alikuwa duniani. Alikuwa na mwili wa kibinadamu, maumivu kama mwanadamu. Mimi ndio nilivyoelewa.
Wewe ndio ulivyoelewa. Sio Mungu wala sio Yesu wala sio wengine. Ni wewe ndio ulivyoelewa.
Kwa akili zake sasa akaanza, mbona Mungu kama umeniacha?
Nisikilize nikwambie. Ukisoma Luka 1 mstari wa 33, Biblia Luka anavyoelewa yeye, sawa? Anasema huyo Yesu atakuja kukabidhiwa kiti cha Daudi cha enzi cha nani? Ni huyo ametokewa na nani? Na malaika, sawa? Lakini maneno ya Luka, ni msomi, ni doctor by profession, sawa? Lakini maneno ya Luka kumtambulisha Yesu ni tofauti na Mathayo alivyomtambulisha nani? Mathayo anasema huyo Yesu mtamuita nani? Imanueli. Imanueli what means? Mungu pamoja na nani? Huo ni mtazamo wa nani? Wa Mathayo. Mtazamo wa Luka anasemaje? Atakuja kukabidhiwa kiti cha enzi cha Daudi cha nani?
Kwa ni namna tu ya kufikiri kibinadamu kwa akili zako wewe, kwamba Mungu anawezaje kumwacha mtoto wake mwenyewe wakati alikuja kushinda vita? Sikiliza vizuri. Yesu anatoa mfano katika kitabu cha Luka hicho hicho. Kuna mkulima alilima shamba lake. Yesu alikuwa ni Mungu 100%. Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa kilichokosekana hapo ni utendaji kazi wa nani? Wa Yusufu. Ni ngumu kumeza, haitachukua leo muda, itachukua muda mrefu. Na ndio maana watu wanakaa miaka mingapi darasani kusomea hicho hicho ninachokufundisha mimi, nataka uelewe ndani ya dakika 20. Wenzio wamesomea miaka mingapi? Kanisa, mnanielewa? Yaani hicho hicho ambacho wewe huelewi sasa hivi, uko sahihi kabisa. Nataka nikukalishe darasani miaka mingapi? 3. Kwa hiyo ukisema lazimisha leo kuelewa, itakukost my friend. Yesu anajiwekea mfano. Anasema mkulima aliamua kulima shamba, akapanda kila kitu, akaweka wapangaji. Siku ya kwanza ni Yesu huyo anajiwekea mfano yeye mwenyewe. Before kitu, hakuna kitu kilichotokea. Ila anaona kabisa yeye kuwa mfalme imefanya nini? Imeshindikana. Anasema akapangisha nini? Wafanyakazi wa kulima. Akaondoka zake. Akatuma neno, akaandaa shamba, akaweka kila kitu, akapangisha watu, akaondoka zake. Unalielewa? Haulielewi, si ndio? Ina maana Mungu aliumba ulimwengu kwa muda wa miaka 7,000. Akaona kila kitu ni sawa. Akamweka Adam na Hawa. Akasema ilindeni hii bustani. Akaondoka. Anasema sasa alipokuwa kule anatuma watu akachukua nini? Mazao yake. Wakampiga yule mtumwa aliyetumwa. Akamtuma wa pili, wakampiga naye. Anasema akamtuma mtoto wake mpendwa, akasema labda huyu watamheshimu. Anasema huyu naye wakafanya nini? Wakamuua kabisa, wakasema huyu ndio mrithi wa nini? Wa hili shamba. Maana ya mrithi wa hili shamba, unaelewa? Maana yake ni mfalme wa ulimwengu. Hivi unaelewa vizuri? Lakini maana yake huyu ndo anayekuja kutawala kuwa mfalme wa nini? Kwa akili tu ya kawaida tu, normal. Achana na sekondari, achana na vyuo na PhD zangu nilizo nazo. Tuachane huko nako. Herode alikuwa anapambana na mtu ambaye hana madhara kwake. Anaua nguvu kazi ya taifa, watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka 0. Anaamua kuchinja watoto wote for nothing. Yaani bila madhara yote. Wakati huo Yesu ama Herode aliwaita walimu wa sheria. Sikiliza vizuri. Walimu wa nini? Wanasheria. Akatafuta habari kwao. Kwa leo ni sawa na mimi nimlisishe mali zangu huyu hapa. Kuna mtu anakuja kubadilisha. Nimemlisisha mali zangu huyu hapa. Nimemuita mwanasheria na muhuri umegongwa na mashahidi wapo. Kuna kitu kitakuja kubadilika? Yaani hata mtoto aseme mimi ndo mtoto wake wa kwanza, mimi ndo mtoto wake mpendwa, hawezi kubadilisha kwa sababu sheria. Na ndivyo ilivyotokea kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo amezaliwa. Herode anakuja kushtuka, taarifa anazosikia ni mfalme, na wale sio manabii, sio wachungaji wale mamajusi, ndio ni watu wa kawaida, wataalamu wa kuziona nyota za kawaida. Wakaiona hii ni nyota ya kawaida ya kibinadamu imekuja kutawala dunia. Wanamwendea mfalme. Kwa nini walienda kwa mfalme? Kwa sababu nyota walioiona ni nyota ya nini? Sasa nyota ya kifalme itakuwa imezaliwa wapi? Kwa akili za kawaida sasa haiwezi kuwa nyota ya mkulima wala ya seremala wala ya mvuvi. Itakuwa ya kifalme. Wakaenda kwa nani? Kwa mfalme. Herode anachanganyikiwa. Anatafuta habari. Waandishi wa habari, wanasheria wanathibitisha hizo habari zilishaandikwa, mbona kwenye maktaba zipo. Anaenda kusoma, anagundua ni kweli. Akagundua hii ni vita sasa. Ni bora kuchinja watoto. Kwa taarifa yako, hata huyu Herode aliyekuwa anachinja hawa watoto aliwahi kuchinja mtoto wake mwenyewe, mtoto wa kiume mwenyewe. Alionyesha jeuri kwamba anautaka ufalme wa baba yake before baba hajazeeka. Alichinja Yesu. Ama niseme hivi, shetani alichokitumia ni udanganyifu. Hivi unanielewa vizuri? Yule audanganyaye nini? Ametupwa. Kwa akaanza kumdanganya Yesu kwamba imeandikwa atakuagizia nini? Sawa. Wakati gani? Anaoniagizia malaika ni wakati gani? Anataka kumdanganya nani?
Yesu naye anamjibu anasema ndio, ni kweli kabisa, imeandikwa hivyo. Lakini imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu, kwa sababu mimi nimekuja hapa duniani, nimezaliwa niwe mfalme hapa duniani. Sasa habari za kujiangusha makusudi, kwa sababu kule mbinguni Yesu atakudaka, Mungu atakutumia malaika akudake, zinakujaje hapa? Huko si ni kumjaribu Mungu? Kwamba hiyo kanuni inatumika wapi? Mbinguni. Yaani ni sawa na wewe uanze kutengeneza maabara yako wapi? Nyumbani. Huna leseni, huna kibali, unatengeneza maabara yako nyumbani, unatengeneza kinywaji chako nyumbani. Huichokozi serikali wewe. Huichokozi kampuni iliyokupa maarifa. Wakikuchukulia hatua utasemaje? Hiyo unaelewa vizuri na kuingia. Nimekwambia hivi, sio rahisi kuingia kwa mara moja. Itakukosi muda. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Kuna vitu sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Wakati wanafunzi walikuwa 70, Yesu akamwendea nani? Petro. Akasema, na wewe unataka kuniacha? Jibu la Petro, wewe ni mwinjilisti, alijibu nini? Nitoke kwako niende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Maneno anayozungumza Petro ndio yaliyowaondoa wanafunzi wangapi? 60. Hiyo unaelewa vizuri kwamba maneno ambayo Petro anayaelewa sana kwa Yesu, anaona huyu mwamba ni noma, huyu ni hatari, siwezi kutoka kwake. Lakini haya maneno ndio yaliyoondoa wanafunzi wangapi? Unaiona tofauti hapo hapo ambapo wewe uelewi. Simoni ameelewa vizuri, ameelewa vizuri. Hapo hapo ambapo wewe uelewi, ukimuuliza Doris atakwambia wewe ni noma, ni hatari. Haleluya. Ukimuuliza kisa anasema ni mapungufu yetu sisi ndio tumeshindikana, ila kiukweli unapiga mwamba. Bwana asifiwe. Akwambia kabisa, yani sisi ndio tumeshindikana, lakini wewe umenyoka. Umenyoka mwamba, sema amina. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anabarikiwa? Haleluya. Hey! Umeelewa? Kuna swali la kutatanisha. Uliza mwanangu, nataka nihudumie wagonjwa. Wenye shida wote njoo mbele.